Tunapokuwa kwenye maisha, popote tunapokutana na watu, mahali popote tunapokuwa tunaishi na watu, yatupasa tuishi katika uhalisia wetu, kwa sababu uhalisia unaoishi ndani yake utakuwa na upekee ambao unakutambulisha wewe. Ndipo sasa inapotokea shida mbalimbali au inapotokea changamoto mbalimbali, kama ile changamoto inaweza ikakutaka wewe kwenda kuitatua, ndipo watu watakumbuka wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukitaka kuishi kwa kufeki, tukitaka kuishi ili mradi tuonekane wazuri tu kwa watu, ili mradi tuwe sijui kwa namna gani gani, hatutaweza kuwa sisi. Lazima tuweze kuangalia ndani yetu sisi tunazungumzwaje, ndani yetu sisi kuna tuzungumza vipi sisi. Then tukishakuwa hivyo ndipo itakuwa rahisi kwetu kuweza kuishi na kuweza kutatua changamoto mbalimbali za watu ambazo zinakuwa zinawasumbua. Haina haja ya kuanza kuwaza sasa sasa. Kila kitu Mungu ashafanya kwa ajili yako. Biblia inasema you are written epistle. Sisi ni kama scripture ambayo ishaandikwa, maisha yetu yashaandikwa, maisha yetu yapo tayari. Kwa sisi cha muhimu cha kujua ni kuweza kujua Mungu ameshafanya kitu gani kwa ajili yetu. Maisha yetu ni yapi? Tutapitia changamoto nyingi, lakini still lazima tuwe imara, lazima tuwe strong ili tuweze kuishi sawasawa na lile kusudi ambalo Mungu alikusudia sisi tuliishi kwenye dunia. Shetani anachokuwa anakilinda kutoka kwetu ni yale maisha ambayo Mungu anakuwa ame ordained, Mungu ambaye anakuwa ametupangia sisi kuishi kwenye hii dunia. Anapinga ile purpose, analinda lile kusudi lililopo ndani yako. Ndio maana anaweza akatokea mengi kwenye maisha yako, lakini bado Mungu anazidi kutuambia kwamba yeye anatumia mema na mabaya katika kutupatia mema, especially sisi ambao tunakuwa tunampenda. Kwa haijalishi tutapitia kwenye hali ngumu kiasi gani, tujue kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, bado anazidi kutupitisha ili zile experiences ziweze kutufanya tuwe sisi. Tunapozidi kupata knowledge, maarifa, ndiyo sasa ile experience inaweza kutuambia kumbe ndio maana nilipitia pale, kumbe funzo lilikuwa ni nilikuwa najifunza jambo fulani fulani. Kwa utaweza kuelewa au nitaweza kuelewa. Baada ya kuelewa sasa ndipo tutapata wisdom au hekima, na Mungu pekee ndio ambaye anatoa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed. Usikate tamaa kwa lolote. Mungu yupo kwa ajili yako, anakupenda, anakupigania. Haleluya.